Mtazamaji wa Global TV Online, tuko maeneo haya ya Mburahati, ni kwenye msiba, ni msiba wa mamake na msanii wa filamu za Kibongo Blandina Chagula Johari ambaye amefiwa na mamake mzazi Bi Asha, na msiba uko hapa maeneo haya ya Mburahati jijini Dar es Salaam, ambapo tumeweza kufika na kuweza kuna watu mbalimbali. Hapa niko na mmoja kati ya wasanii wa Kongo wa filamu za Kibongo anaitwa Juma Chikoka, ni miongoni mwa wasanii wa Kongo wa filamu na amefika hapa msibani. Tuweze na nafikiri tumeweza kupata naye mazungumzo tuweze kujua mambo matatu kutoka kwake. Bwana, kwanza habari ya saizi?
Habari za saizi si nzuri, si nzuri kabisa.
Yeah. Okay. Umezipokea lini na na nini taarifa za msiba wa mamake na Johari?
Kwanza mimi niko na taarifa za ugonjwa baada ya kutoka kulazwa kwa Mangoma, tukahamishiwa pale Hindu Mandal. Tumekaa pale Hindu Mandal leo mpaka usiku ndo hali ikabadilika, asubuhi ndo ya leo ndo Mungu amemchukua.
Kwa hiyo mlikuwa karibu na Johari wakati wa kuugua kwa mamake kabla Mungu haja.
Na tulikuwa naye karibu, na kwa sababu ya namna ambavyo tunavyoishi hakuna namna mtu unaweza kukaa mbali katika hali kama hii, na udugu na urafiki na uwaga unatambulika na kuheshimika na kuonekana kipindi cha matatizo kama haya. Kwa hiyo huwezi kukaa mbali na ndugu yako kipindi kama hiki.
Okay. Na pengine sasa labda mshapewa labda taratibu, nyinyi kama wasanii kuna namna ambavyo mmeamua labda kushiriki msiba huu ama bado mnaangalia labda taratibu za ndugu kwanza, ama ninyi mmejiorganize kwa namna ipi kama wasanii wenzake?
Kwanza kusikiliza ndugu, lakini la pili kama wasanii lazima kushiriki kwenye namna ya kuna majukumu ambayo lazima tuyabebe, kwa sababu kwa namna ambavyo tuliishi tulipitiliza hata kwenye usanii tukaenda kwenye udugu. Kwa hiyo kama sisi kuna majukumu ambayo tutayachukua makubwa kwa kuhakikisha kwamba tunasaidiana na familia kumuhifadhi mama yetu.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokueleza, tuko msibani hapa, msiba wa mamake na msanii wa filamu Blandina Chagula Johari ambaye ameondokewa na mamake mzazi Bi Asha. Na hapa tunazungumza na mmoja wa watoto wa mama, watoto wa marehemu ambaye ni ndugu yake na Johari. Tutasema na jina lake kamili, lakini pia tutazungumza naye mambo machache sana kuhusiana na msiba wa mamake. Pole sana.
Asante, asante, asante sana Shapua.
Wengine labda wangetaka kujua kidogo tu kwamba kabla mama hajaitikia wito huu, pengine alikuwa anaumwa ama ilikuwaje katika mpaka leo hadi tumempoteza mama?
Mamangu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa na alienda kulazwa pale hospitali ya Hindu Mandal. Ya leo asubuhi ndo sisi niseme ni bahati mbaya au bahati nzuri, nashindwa kuelewa kwamba ndo akapata taarifa kwamba kuna msiba hapa tu hospitali pale, na daktari kutuambia kwamba
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyoweza kuona hatuwezi kuendelea kuzungumza naye kwa kirefu sana kwa namna ambavyo ni miongoni mwa ndio miongoni mwa watoto wa marehemu. Kwa hiyo mazungumzo haya si ya nataka ya muda mrefu sana kwa sababu yuko katika hali ambayo si ya kuzungumza sana, lakini tumepata mazungumzo kidogo. Ametueleza kwamba mama alikuwa anaugua, alikuwa anaumwa, alikuwa amelazwa katika hospitali ya hospitali gani vile ya jijini Dar es Salaam kabla hajakutana na mauti ambayo ni alfajiri, ni asubuhi ya leo hapa jijini Dar es Salaam.
Hindu Mandal.
Naam, kwa mujibu wa mazingira na hali alionayo, mlengo tuweze kuzungumza naye sana zaidi kwamba tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamefika hapa wakiwemo wasanii wa filamu, tuweze kupata mawazo yao, maoni yao. Nikupatie pole tena kwa mara nyingine. Pole sana.
Unasema?
Pole sana kwa mara nyingine. Mungu atakatia nguvu na kuanza kuendelea.
Asante, asante sana, asante, asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, hatuwezi kuendelea kuwa na mazungumzo naye kama nilivyosema awali kwamba hana mudi na wala hana hiyo katika hisia za kuzungumza chochote, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao ndiye ameonekana mama yake kipo, tunaweza kumwacha kama ilivyo. Tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa, wakiwemo wasanii mbalimbali wa filamu za Kibongo ambao watazungumza mambo matatu kuhusiana na kufiwa kwa msanii mwenzao. Kama nilivyosema, anaitwa Brighton Masalu, nyuma ya kamera amesimama Chris. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumza na baadhi hapo tuko msibani maeneo ya Mburahati jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Global TV Online, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamefika hapa kwenye msiba wa msanii mwenzao ambaye amefiwa na mamake mzazi Blandina Chagula ambaye amefiwa na mamake mzazi Bi Asha. Hapa tunaye ndugu yangu ya Salome Misayo. Tena habari saizi?
Salama tu za.
Poleni sana.
Asante.
Yeah, okay.
Ulianza kupata taarifa hizi ni kutoka mama anaugua ama nimepata tu baada ya kufariki kwake?
Najua siku nyingi anaumwa, lakini juzi Johari alinipigia simu akaniambia Tea, mama amezidiwa, amelazwa hapa kwa mama Ngoma, tukaenda, lakini jana akazidiwa, wakamhamisha pale akapelekwa Hindu Mandal, akawa amewekwa yani akawa amezidiwa zaidi. Asubuhi kama saa 11 leo ndo amenipigia simu akaniambia Tea, mama amefariki. Tena amenipigia Maya. Kwa hiyo ndo tukasema tukutane pale Hindu Mandal, tumetoka pale tumeenda kuhifadhi mwili Muhimbili.
Ukiondoa taratibu za kifamilia, nyinyi kama wa Bongo Movie, kuna taratibu ambazo labda mtakuja kuja labda kwa msibani kwa namna nyingine kama wasanii, ama mtaacha familia ndio inayo run?
Ya sisi tuko kwa ajili ya kusapoti tu, lakini mambo yote tunaheshimu familia, na ndio maana unaona pale tumekaa kikao, tumechanganyikana sisi wasanii pamoja na familia, kwa sababu msiba utabaki kuwa msiba, kwa sababu mama hakuwa msanii. Angekuwa msanii kama kawaida yetu kwamba tungesema tunauchukua msiba kwa sababu ni msanii mwenzetu, lakini kwa sababu ni mama mwenzetu, kwa hiyo familia ndio inaamua kama kuna kitu chochote, sisi ndio tunaweza kuongezea chochote.
Okay, nilikuwa najua kama mama yake anaumwa. Kuna kipindi kwa sababu tuko kwenye group ile ya wanawake wa tasnia, alishawahi kuzungumzia kuhusu ugonjwa wa mamake. Kwa hiyo nilikuwa najua anaumwa, lakini kiukweli hatukutegemea kama hili litatokea. Na kwa sababu mimi pia ninauguza, nikawa niko busy na mimi namuuguza mama, bado anaumwa mpaka sasa, lakini naingia kwenye group leo nikaona wametangaza kwamba mama yake Johari amefariki. Kwa kweli iliniuma sana kwa sababu najua mzazi ana thamani gani na najua Johari anapitia nini saizi. Kwa hiyo nikaona si vibaya, nimetoka tu straight chuo nimekuja kumuona na kumpa pole.
Na pengine umepata dondoo za kwamba taratibu za kumhifadhi itakuwa ni nini?
Ya, kwa taarifa ambazo tumepewa ni kwamba mazishi yatakuwa kesho pale Kisutu.
Okay. Na pengine neno lako kwa Johari na watu wengine wa karibu, familia yake kwa jumla, kama msanii mwenzake, lakini pia kama mwanajamii.
Kikubwa nampa pole na namwombea kwa Mungu kwamba azidi kumpa nguvu kwa sababu ni kipindi kigumu sana, lakini asikate tamaa, yatapita. Ni mipango ya Mungu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipangua, ndio imeshakuwa. Inauma sawa, lakini azidi kumwamini tu Mungu na atapata nguvu.
Msiba wa mama yetu, na familia imenituma kwanza kuwashukuru kama wanafamilia wengine kwa jinsi ambavyo mmeweza kulisikia, kulipokea na hatimaye kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuifariji hii familia. Tunawashukuru sana. Lakini uwepo wetu hapa basi uweze kuelewa yale ambayo yataendelea kuwepo na kujiri. Jioni hii ya leo tutaendelea kukusanyika kama wanafamilia, lakini shughuli nyingi zitaanzia kesho, kwa sababu kesho ndipo tunapotarajia kumhifadhi mama yetu, na asubuhi tutakusanyika tena kama wanafamilia kwa ajili ya staftahi, lakini kutakuwa na kamati ndogo ya wanafamilia ambayo tayari imeshachaguliwa. Kamati hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuandaa mwili, na baada ya hapo kutakuwa na kamati nyingine maalum kwa ajili ya kuchukua mwili, na hatimaye kwenye saa 5 saa 6 mwili huo utakuja hapa kwenye nyumba ya familia. Hapa tuko kwenye boma sasa la familia hii. Lakini baada ya hapo kutakuwa na dua mbalimbali na salamu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameweza kuishi na familia hii. Lakini ama baada ya swala zuhri, mwili huo utatoka hapa kuelekea Kisutu. Kule tunatarajia mwili utaswaliwa Masjid Mamur pale maeneo ya wanaita nini kule? Upanga Magharibi ile. Kwa utaswaliwa kule. Baada pale saa 10 tunatarajia kabisa kuweza kuhifadhi mwili wa mama yetu pale kwenye makaburi ya Kisutu. Hiyo ndo ratiba ya msingi ambayo tayari familia wameshaiandaa, mengine ni ya Mwenyezi Mungu.
Kama patakuwa na mabadiliko yoyote tutajuzana. Kwa ndugu zetu na wale wengine ambao wataendelea kuwasili, ni vyema basi tukawa tunawajuza hilo, lakini tuendelee basi kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, na daftari liko hapo, ruksa kulisogelea daftari hilo na kuweza kuelekeza mchango wako. Karibuni sana, tuendelee kuomboleza kwa pamoja na kuwafariji wanafamilia wote. Asante sana. Hapana, hatuwezi kuwa na utaratibu tofauti na huu ambao familia imeuandaa, kwa sababu tumeshirikiana na familia, imetushirikisha vizuri sana kuweza kuandaa utaratibu huu. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tunavyo pia kama wanatasnia tayari tumeviingiza kwenye kamati hii ya kifamilia. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri tu kwa pamoja. Kamati hii inajumuisha watu kadhaa akiwemo bwana Chopa wa Mchopanga yupo kwenye kamati hii, lakini kamati hii pia inamjumuisha Mike Sangu. Kamati hii inamjumuisha pia Isa Kipemba. Kwa hiyo kwa nafasi hizo tunaungana na wanafamilia kwenye baadhi ya nafasi zingine ili kila mmoja kuweza kwa namna yake kuweza kushiriki na kuona kwa namna gani anashiriki. Lakini pia tunao wapishi wazuri kabisa ambao sekta hii imeshikwa na wana Bongo Movie. Kwa hiyo kila ambacho kitakuwa kinapikwa hapa basi akina dada wa Bongo Movie wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tumepewa participation kubwa kabisa kwenye jambo hili. Hatukutaka kulihusisha hili moja kwa moja na tasnia yetu kwa sababu ambaye tunakwenda kumstiri ni mama yetu, mama wa mmoja wa wanatasnia wetu. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi kubwa sana ya kuiachia familia kuwa na maamuzi kuliko sisi kuliteka hili jambo kama ambavyo huwa inatupasa kuliteka inapokuwa ni msiba unaomhusu mwanatasnia moja kwa moja. Kwa hiyo tumeshirikiana na familia, kwa hiyo hatujaunda kamati zile za kisanaa, lakini tumeungana na wanafamilia ili na wanatasnia pamoja tumeunda hii kamati. Hii ni nyumba ya asili ya familia. Sisi watu wa zamani tunaita nyumba ya matanga, yani kwamba mtaishi huko mnakoishi, lakini likitokea tatizo la kifamilia basi mnakuwa na nyumba ambayo mambo hayo yatarudishwa kama sehemu ya watu kuweza kukutana. Kwa hiyo ni nyumba ya familia ambayo familia ya kina Chagula hapa ndipo kwenye asili yao. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lipo. Kwa hiyo sipo ambapo mama alikuwa anaishi, mama alikuwa anaishi Tabata, na watoto wake walikuwa wanaishi maeneo mengine, lakini hapa ndipo nyumba ya familia, ndipo nyumba ya asili. Wao walikuwa wameanzia hapa maisha na wameishi hapa. Kwa hiyo tunarudi kwenye nyumba ya asili ya familia, na sio msiba huu tu, ni kwa sababu mama anajulikana, lakini hata misiba mingine ya kifamilia ambayo imekuwa ikitokea hapa ndipo ambapo pamekuwa pakitumika.
Taarifa ya mama yake Johari anaumwa tunayo muda mrefu, na amekuwa akihangaika kumuuguza sana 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 sana. Kwa hiyo mpaka juzi hali ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba kwa hiyo taarifa tukaisikia asubuhi kwamba amefariki. Basi tumesikia kwa masikitiko, kwa sababu Johari ni mtu, yani ni mtu kila saa akikaa mama yake mama yake mama yake, kwa sababu anaumwa. Ni mtu ambaye alikuwa anaumwa, yani anaumwa, ni mtu mzima, unajua alikuwa na maradhi haya kisukari, sijui nini, pressure. Kwa hiyo ni yeye ndo alikuwa anamhangaikia sana mama yake. Kwa hiyo tulivyosikia, aisee, imetusikitisha sana, imetusikitisha. Na ndio kama hivi tuko hapa kumfariji na kumpa moyo.
Kwa kweli kwanza kabisa ilisikitika, alafu ni msiba mzito. Unajua kupotolewa na mama ni kitu kikubwa sana, na isitoshe mimi nishapitia kwenye hali kama hiyo. Kwa kweli nilishtuka, nilisikitika, nikajihisi kama ni mimi, kwa sababu naijua hii hali inavyokuwa. Kikubwa tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu mama yetu apumzike kwa amani, amepushe na adhabu ya kabri, ampe kauli thabiti. Na natoa pole sana kwa familia ya ndugu yetu Johari Blandina Chagula pamoja na yeye mwenyewe.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa ni nyumbani kwao na msanii wa filamu za Kibongo Blandina William Wilbert Chagula maarufu kwa jina la Johari, ambapo leo amefiwa na mamake mzazi Bi Asha alfajiri ya leo baada ya kuugua kwa muda mrefu, ugonjwa ambao bado hajaweka wazi sana na familia. Naam, tumejitahidi tumezungumza na baadhi ya watu mbalimbali kiwemo wasanii wenzake ambao wamezungumzia msiba kwa ujumla, lakini tumeshindwa kuzungumza na Johari mwenyewe kwa sababu ya majonzi na huzuni alionayo.
Hivyo ameshindwa kuongea chochote zaidi ya kutumia muda mwingi kulia akimlilia mama yake mzazi, na ndio maana hatujaweza kupata naye muda kuweza kufanya naye mazungumzo ili kuweza kusikia chochote kutoka kwake. Naam, na lakini wasanii wenzake wamemwakilisha Johari ambao wamezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na msiba, ambapo wamesema mama yake na Johari alianza kuugua siku za hivi karibuni kabla hajafariki dunia alfajiri ya leo Januari 16 mwezi huu mwaka 2018. Kutoka eneo hili la Mburahati jijini Dar es Salaam, naitwa Brighton Masalu wa Global TV Online.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.